Shinikizo zinazidi kutolewa na viongozi wa upinzani pamoja na wananchi kwa serikali kushughulikia swala la bima ya afya ya SHA, ambapo wanadai inaendelea kuwakandamiza mwananchi wa kawaida. Kadhalika wamedai Rais William Ruto inafaa akome kuwarai Wakenya kusahau matukio ya kisiasa ya hivi majuzi, ambapo na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua alibanduliwa na badala yake wamemwelekezea rais lawama kuhusu changamoto za Gachagua. Wananchi hao wametoa maoni yao wakiwa katika kaunti ya Bungoma, na hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Felix Wanjala.
I say pole sana because of the time. Ya kabla ya
Tunasema Bwana Ruto, wewe ndio Zakayo mwenyewe. Gachagua alikuwa Zakayo mdogo. Kama Zakayo mdogo anaenda, yeye ni makanga. Dereva ndiye aliingiza gari kwa mtaro. Zakayo aende asiende? Makanga akishuka, dereva pia ashuke, sio? Kufa dereva, kufa makanga.
Wazungu wanasema when it walks like a duck, it quacks like a duck, it swims like a duck, and then it is a duck. Hiyo mswada sio ya Cheruiyot, hiyo mswada ni ya William Ruto, na tunataka tumwambie hii mzigo uliowekea baba.
Driver mwenye anaendesha hii serikali ni William Samuel Ruto. Sasa hakuna venye hii nchi ati venye amechagua nani Kindiki ati ina lead for the right direction. What the people of Kenya needs right now, it is implementation and the service for the people. Na hizi tuambia kwamba Manamba ndiye alikuwa anafanya gari na yumba yumba. Akweza hiyo ni kudanganya Wakenya. Hawezi niambia kwamba gari imeingizwa kwa mtano na driver na unalaumu conductor. Mimi kuchaguliwa kwa Kindiki yeye ni Mkenya yeyote kama Gachagua.